Okay, karibu sana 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 katika somo letu la tatu katika mwendelezo wa masomo yetu ya jinsi ya kuingia majira mapya kwa nguvu. Jinsi ya kuingia majira mapya kwa nguvu. Nikaribishe sana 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 katika siku yetu hii ya leo na katika somo hili ambalo sema la ukweli naweza kusema ndio somo ambalo ndio kiini cha bustani ambayo inaweza kutulipa. Kwa hiyo nikusihi tu kwamba lipe umakini mkubwa sana. Unajua siku zote kuna mstari mwembamba sana kati ya mafanikio na kushindwa. Kuna mstari mwembamba sana kati ya mafanikio na kushindwa. Mimi nakumbuka siku za nyuma wakati napambana, najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na swala la mafanikio. Unajua watu ambao tumetoka katika background ambazo hazina ile foundation ambayo iko serious kuhusu maisha, unakuwa unajiuliza maswali mengi sana katika mchakato. Sasa nakumbuka moja kati ya swali ambayo nilikuwa najiuliza siku nyingi ni kwamba hivi, kwani watu wenye mafanikio wanakuwaje? Watu ambao wamefanikiwa, wao wana sifa gani tofauti? Ilinifanya nikawa ni mtu ambaye ni mdadisi sana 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 sana. Kwa vitu vingi mimi katika maisha yangu nimevibaini kupitia kuuliza maswali. Kupitia kuuliza maswali. Ndio maana hata nikianza kusoma kitabu, kama sina angalau picha ya kile kitu ambacho nakitafuta ndani ya kile kitabu, huwa sisomi hicho kitabu na huwa siwezi kumaliza. At least nikiwa nina wazo fulani kwamba kwa mfano leo nilikuwa nasoma kitabu kimoja hapa kinaitwa, wacha nikuoneshe. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja hiki hapa kinasema Focus on Your Dream. Hichi kitabu ameandika huyu jamaa Jeffrey D. Smith. Sifahamu vizuri kuhusu jamaa, lakini nimependa title yake. Kinaitwa Focus on Your Dream, How to Turn Your Dreams and Goals into Reality. Jinsi ya kubadili ndoto zako na malengo yako kuwa katika uhalisia. Sasa at least naelewa kitu fulani kuhusu focus na dream. Kwa nikiwa nasoma anachokizungumza najaribu kucompare na kile ambacho mimi nakifahamu kwamba kinaendana, niongeze wapi, nipunguze wapi, au nimehama kabisa kwenye mstari. Ndivyo hivyo tunapozungumzia kuhusu mafanikio. Hakuna kitu cha kutisha sana, lakini ni vema ukaelewa. Naomba nirudie. Hakuna kitu cha kutisha sana, lakini ni vema ukaelewa. Nikaribishe sana katika somo letu la siku ya leo. Tusipoteze muda, tuna muda mchache wa kuzungumza kwa sababu tuna vipindi vya kutosha pia huko mbele ya safari. Na somo la tatu tunasema bustani isiyokulipa ni hobby. Bustani isiyokulipa ni hobby. My friend, bustani isiyokulipa ni hobby. Sasa lengo kuu la somo hili ni kujifunza na kuacha, yani kujifunza na kuacha kuwekeza ili vitu viweze kutokea. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Lengo la somo hili ni kujifunza na kuanza kuwekeza vitu viweze kutokea. Sio kujifunza na kuacha. No. Kujifunza na kuanza kuwekeza vitu viweze kutokea. Hilo ndio maana na lengo la somo hili. Kwa sababu wengi wetu tumekuwa kwenye bustani. Unajua kwa mfano hii miradi ya bustani na kuku ni miradi ambayo inafanyika nyumbani sana. Unakuta mtu ana kibanda chake, alijenga nyumba yake, akapigia pigia kibanda kaweka hapo. Lakini pia amelima vituta vyake viwili vitatu kaweka hapo. Kachukua makopo mawili matatu kaweka hapo. Kwa unakuta tayari hizi bustani zipo tayari kwenye familia. Hii miradi ipo tayari kwenye familia. Lakini lengo la somo hili kubwa, lengo kubwa tunataka tujifunze ule mstari mwembamba unaotenganisha kati ya bustani inayolipa na bustani isiyolipa ni nini? Yaani hicho ndio kitu cha msingi. Yaani kwa mwanzo kujua, okay, hapa nacheza hapa. Hapa natakiwa nifanye hiki. Hapa natakiwa kufanya. Hiyo ndio maana kubwa ya somo la tatu. Na ndio maana kama umegundua ni kwamba ndio somo ambalo toka tumeanza masomo ndio somo ambalo tutalidiscuss kwa masaa 4. Yaani ndio somo ambalo tutajaribu kujadili kwa masaa 4 kwa sababu tutakuwa na vipindi vinne, tutakuwa na sehemu nne katika hili somo. Somo mama ni kwamba bustani isiyolipa ni hobby, sio mradi. Lakini tutakuwa na sehemu nne. Sehemu ya kwanza, kwa nini 90% ya bustani za nyumbani hazizai pesa? Hiyo ndio itakuwa sehemu ya kwanza ambayo ndio leo tutakuwa tukiangalia, au kwa wakati huu tutakuwa tukiangalia. Lakini sehemu ya pili tutaangalia mazao 7 yanayoweza kukulipia kodi kutoka katika eneo dogo. Mazao 7. Ngoja nikwambie siri moja. Kuna kitu kinaitwa vitu ambavyo vinajulikana tu. Yaani katika bustani ukikosa mboga ya aina fulani, tunajua wewe hauko serious. Kwa tutaangalia. Lakini sehemu ya tatu tutaangalia mfumo wenye uhakika wa kukupatia kipato. Mfumo wenye uhakika wa kukupatia kipato. Siku zote kuna mfumo ambao unaweza kukupatia kipato.
Yaani hicho lazima ukielewe. Kuna mfumo ambao unaweza kukupatia kipato. Na sehemu ya nne tutamalizia na kuangalia upekee wa kimaamuzi kwa watu wanaofanya mambo makubwa. Nikukaribishe sana na nimesema nikutajie haya masomo ili uweze kuona kwa namna gani utaweza kuwa kufuatilia. Jambo ambalo nataka nikusihi ni kwamba fuatilia haya masomo yote, yanakusaidia sana. Yaani hakikisha ukiangalia kipengele cha kwanza, angalia kipengele cha pili, cha tatu, cha nne. Baada ya hapo utafanya maamuzi ambayo ninaamini yatakusaidia. Whether maamuzi yawe ndio au hapana, lakini utakuwa unajua mwenyewe kwamba nimefanya maamuzi ya uhakika. Okay, wacha tuanze na part 1. Are you ready? Uko tayari? Nione moto moto hapo kama uko tayari. Part ya kwanza tutaanza kuangalia kwamba kwa nini 90% ya bustani za nyumbani hazizai pesa. Kwa nini 90% ya bustani za nyumbani hazizai pesa? Nimekuuliza, are you ready? Safi sana, nimeona moto hapo umewaka kweli kweli. Basi hongera sana, wacha tuendelee. Unajua kwa nini hazizai pesa? Kuna mambo kadhaa ambayo yanasababisha. Jambo la kwanza kabisa ni bustani ambazo zipo bila hesabu. Mimi nakumbuka mentor yetu alikuwa anatuambia kitu kimoja. Kwenye mafanikio kunahitaji hesabu, na hesabu zenyewe sio ngumu. Alisema hivi, ukijua kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya, umeshamaliza. Hicho ndio kitu ambacho tunasisitiza siku zote. Sasa bustani nyingi zipo bila mahesabu. Unaweka bustani kwa mahesabu gani? Okay, nataka nioteshe mboga kwenye makopo ili iweje? Yaani nataka nioteshe bustani kwenye ndoo ili uweze kufikia nini? Lazima kuwe kuna calculation, lazima kuwe kuna mahesabu. Namsikiliza Ahazi kwenye hichi kipindi ili iwaje? Nimeacha mambo yangu mengine, nimempatia muda huyu mheshimiwa ili iwaje? Mahesabu. Maisha ulionayo ni matokeo ya mahesabu ambayo umekuwa unayafanya kila siku. Usifanye vitu bila mahesabu. Yaani kama hauna mahesabu usifanye vitu. Wewe ni mtu ambaye unafikiri, Mungu akakupatia akili. Kazi ya akili ni kufikiri, kucalculate kwamba kwa nini nifanye hichi kitu ninachotaka kufanya. Lakini kitu kingine, watu wanafanya bila mkakati wa soko. Kwa nini asilimia kubwa ya bustani nyingi hazilipi? Watu wanafanya bila mkakati wa masoko. Ukishasikia neno kulipa, lazima soko liwepo. Yaani ukishasikia biashara, lazima soko liwepo. Kama hatuna mkakati wa uhakika juu ya soko, hatufanyi biashara. Tupo tupo tu hapo, tunapoteza muda ili mradi siku zisogee. Sasa 90% ya bustani nyingi zipo lakini hazina mkakati wa soko. Lakini kitu kingine, hakuna mzunguko wa fedha. Unaweza kuwa na soko lakini soko lina uhakika. Soko linategemea watu wawili, linakutegemea wewe na mnategemea mteja wako. Mteja wako anataka nini? Wewe unamzalishia. Haya, huyu mtu amezalisha leo, kesho ameacha. Amezalisha kesho, kesho kutwa ameacha. Watu wanaona hauko serious. Watu hawawezi kumwamini mtu ambaye hana uhakika. Hawezi kumwamini mtu ambaye hana uhakika. Ndio maana kwa mfano kwenye biashara, na siku zote nimekuwa naongea, using'ang'anie kuwa na wateja wengi. Wa nini? Nimesema na nitaendelea kusema, mimi sipendi watu wa kunipa stress kwenye maisha yangu. No. Yaani hiyo biashara huwa sipendagi. Sasa unatakiwa uwe na wateja wachache ambao unaweza ukawahandle. Na ongeza kwa kadri ambavyo unaongeza bidhaa. Lakini pia mimi huwa napendelea aina ya biashara iko hivi. Kuwa na wateja ambao wanajua unachozalisha na wewe kile ambacho unazalisha ndicho unachokitaka. Na endelea kuwasoma kwamba wanataka uzalishe kitu gani. Endelea kuwazalishia. Unapoendelea kuwazalishia, unapokuja kuongeza mteja. Mimi nakumbuka mteja wetu mmoja jana ametuuliza swali, anasema kwamba sasa baki nimempigia simu nikamwambia, "Aisee, nimekukumbuka, nakupa taarifa kwamba bustani yetu sasa hivi inazalisha spinach, sukuma wiki, Chinese na figiri. Kwanza ningependa kujua kitu kimoja. Katika hizi mboga nne ambazo nimekutajia, wewe ungependa tukuongezee mboga gani?" Hajaja kununua. Akasema, okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba naweza nikapata hizo mboga? Akasema yes. Aha, okay, sawa. Mnafu vipi na mchicha? Tukamwambia okay, sawa, tuko kwenye process ya kuzalisha. Ungependa kuzalishia mnafu na mchicha, utakuwa unapenda liwe fungu zima au uchanganyiwe na hizo mboga zingine? Unanipata haya maswali rafiki yangu unayouliza? Yes. Ah, okay, mimi ningependa kuchanganyiwa. Ngamba okay, sawa. Basi haina shida. Kwa sasa zinapatikana hizo mboga spinach, sukuma wiki, figiri na Chinese. Lakini hizo zingine zitapatikana baada ya wiki 3 zijazo. Itakuwa sawa kwako? Yes, itakuwa sawa. Akaniuliza swali, akasema hivi, sasa mwalimu, Yeye hajui mimi kama mwalimu, anajua mimi ni mtu wa bustani. Akaniambia sasa ninaweza nikawaambia watu wengine kuhusu kwamba mboga zinapatikana. Nikamwambia no, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa tuna focus na wewe kwanza. Kama utaridhika na ile tunayozalisha, tutakupa nafasi ya kuambia watu wengine. Saikolojia ya kawaida tu. Wewe umetoka kila siku umebeba furushi la mboga kutoka sehemu fulani. Watu si watakuona? Watu wakikuona. Tunataka nini? Tunataka hivi. Yule mtu aridhike kwanza. Umeona biashara ilivyo? Akisharidhika wanasema. Ngoja nikupe siri moja rafiki yangu. Mafanikio yako hivi. Mtu umfanyie vizuri, umfanyie vibaya, atakusema tu. Ukimfanyia vizuri atakusema vizuri. Ukimfanyia vibaya atakusema vibaya. Mtu sio neutral. Yaani mtu hawezi kunyamaza na kitu kimekaa. Hapana. Ukimuuzia mboga ambayo ina viwango, ameona mboga ni tofauti na mboga ambayo anaipata kwenye masoko na kwenye sehemu tofauti tofauti, atasema tu. Atasema, aisee rafiki yangu nisikufiche, huu mtaa kuna jamaa anazalisha mboga tambala. Watu watamuuliza, kwa tunaipataje hiyo mboga? Anamwambia, rafiki yangu, sifa za mboga hii ni hivi. Kwanza zinapatikana asubuhi sana au jioni kabla ya muda fulani. Hivyo ni vigezo. Lakini pili, hizi mboga za huyu mheshimiwa unapata kuanzia shilingi 1000 au kuanzia shilingi 2000. Chini hapo huwezi kupata. Mteja umembrandi kiasi ambacho yeye anafunguka kirahisi kwa watu wengine. Anaenda kwa watu wengine, anawaambia kile ambacho wewe umemfanyia. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Wengi wanafanya bustani bila kuwa na mkakati wa soko na bila kuwa na mzunguko wa pesa. Ndio maana watu wanaishia kula tu, wanaishia kuchoka, wanaishia kuacha. Anafanya leo, kesho anaacha. Anafanya leo, kesho anaacha. Hiyo ndio style, ndio umekuwa ni mzunguko. Kwa nini watu wengi 90% hawapati chochote kwenye bustani? Sasa wacha nikuulize kitu kimoja. Mara ngapi majirani zako wamekuwa wakija kwako wakiomba mboga? Mara ngapi majirani zako wamekuwa wakija kwako wakiomba mboga? Hicho ni kipimo cha kwamba hauko serious. Hicho ni kipimo cha kwamba hauko serious. Kwa nini mtu aje aombe mboga? Kwa nini aje aombe mboga? Chuma chuma tu hapo nyuma tu, haina shida. Atakaa siku mbili tatu atakuja tena, atakuja kuomba. Siku mbili tatu atakuja, vipi maisha? Ipo ipo tu. Mimi nakumbuka kuna siku moja tumeotesha majani ya maboga. Sasa hakuna mboga nyingine. Ilikuwa tunafanya survey ya eneo letu. Kwa hiyo kwa mwanzo unajua unaangalia majirani wanataka nini na nini, lakini tukaotesha majani ya maboga yakawa yamechipua, yamechipua. Kuna jirani yetu mmoja, yeye kila wakati anakuja kuomba. Nimekuja tu kuchuma chuma ya majani ya maboga. Unajua unamwambiaje? Chuma tu. Ni kipimo cha kwamba bado hauko serious. Very simple. Baada ya muda tayari kuna spinach, kuna Chinese, kuna sukuma wiki, kuna matembere. Okay, ngoja nitumie hii statement matembere. Unajua umaskini. Hivi vitu vinaumiza, sema nacheka tu kwa kama ni mazuri, lakini vinaumiza sana. Unakuta mtu kaotesha matembere. Yapo yapo hapo yamechanua. Nimekuja tu kuchuma chuma matembere hapa. Ah! You are not serious. Sasa angalia kilichotokea. Baadaye tumeotesha matembere, tumeotesha sukuma wiki, tumeotesha mchicha, tumeotesha spinach, maboga yamechanua. Atakuja tena kusema naomba? Hapana. Hawezi kusema nakuja kuomba. Of course, kwanza anatambulishwa kwamba okay, sasa sikiliza rafiki, jirani, una message, una database ya watu wako wote, majirani zako, unatumia mjumbe. Kuanzia sasa tutakuwa tuna utaratibu wetu wa mboga inauzwa kwa utaratibu huu na una huu. Akija hakuna tena story ya kusema naomba za 300. No, akisema za 300 maana kuja kununua, si ndio? Nimekuja tu kuchuma chuma matembele na maboga. Haipo tena hiyo. Haipo tena. Rafiki yangu, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sisi kwa mfano tukiwa tunataka kutengeneza mkakati wa kuuza mboga kwenye mtaa, tunazalisha mboga kidogo kidogo, lakini yani kidogo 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 kidogo, alafu tunagawa, tunafanya kitu kinaitwa sample. Kwenye market kuna kitu kinaitwa sampling. Unachuma papa papa papa, unapitisha kwa majirani. Unaambia, nimekuja kutoa bure tu, siuzi. Natoa tu bure, siuzi. Wao ndio wanauliza maswali. Sasa umekuja kutupatia hizi, sasa tunapataje wakati mwingine? Hii ndio siri. Mtu akija kuomba mwenyewe ataendelea kuja kuomba, lakini ukimpelekea bure hawezi kuendelea kuja kuomba. Ni tofauti. Atakuuliza swali, sasa tukipata kama muda mwingine tutapataje? Ukisha usikia maswali ujue biashara imeshaiva. Very simple. Unaingiza kitu sokoni, unatengeneza maisha na maisha yanatokea. Unahangaika nini? Badili hobby kuwa pesa. Mungu hajakusahau, wewe ndio umejisahau. Yaani wewe ndio umejikataa. Mungu hana shida nayo. Ni jinsi ulivyojipo. Kwenye biashara kuna kitu kinaitwa branding and positioning. Umejiposition vipi? Umejiweka vipi sokoni? Umejiweka weka ovyo ovyo tu kwenye, ndio maana watu wanakuchukulia hivyo hivyo. Watu wanakununua jinsi ulivyojiweka. Umeweka vimatembele vyako vimekaa tu hapo, havijakaa kibiashara, mtu atakuja ataomba. Mtu atakuja atachuma, atatembea. Lakini umejiweka kibiashara, lazima uletewe pesa. Simple and clear. Kumbuka somo letu la tatu linasema bustani isiyo kulipa ni hobby, sio mradi. Sasa nakuonesha kwa nini ni hobby kama tujafika mbali. Sasa tunasema hivi, unajua hakuna tofauti kati ya kazi au shughuli inayokulipa na shughuli isiyoleta pesa kiuwekezaji. Pointi yangu iko hivi, hakuna utofauti wa kazi au shughuli ambayo inakulipa pesa na shughuli isiyokulipa pesa kiuwekezaji. Hakuna. Nguvu ambayo mtu anatumia, muda ambao mtu anatumia, gharama ambazo mtu anatumia kiuwekezaji ni zile zile kati ya mtu ambaye anapata pesa na mtu ambaye hapati pesa. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti. Kivipi? Tunasema hivi, vitu ambavyo wewe unapoteza, wenzako wanatengeneza pesa. Vitu ambavyo wewe unapoteza, wenzako wanatengeneza pesa. Lakini uwekezaji ni ule ule. Kuna mtu ni mama wa nyumbani, kila siku ana ndoto ya kupata kazi ya kutoka. Yaani yuko pale nyumbani ana ndoto kwamba siku moja Mungu anisaidie nitoke hapa nipate kazi ambayo nitaenda mjini, labda let's say kazi fulani. Unajua tunaamini kwamba mjini ndio kuna kazi. Akwambia nikipata kazi mjini, Mungu wangu. Kuna mtu ambaye ameajiriwa ofisini kwake, bado ana ndoto ya jiendeleze apate kazi nyingine tena tofauti na ile. Yaani anafikiri kwamba kuna kazi nyingine atapata ambayo itampa kipato zaidi. Kuna mtu ambaye amestaafu au ni mfanyakazi anakaribia kustaafu, ana mawazo, yani ana stress mpaka kwenye meno. Anawaza kwamba hivi sasa napataje kazi jamani? Hivi baada ya kustaafu mimi nitabakiaje? Jamani maisha haya. Kitu ambacho kuna research imefanyika kinachowaua wastaafu wengi mapema inaitwa trauma. Wanakuwa na msongo wa mawazo. Unajua hakuna kitu kibaya kama kuamka hujui unakoenda. Kuamka hujui unafanya kazi gani. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Hicho ndio kinaumiza sana. Kwa mtu anaanza kufikiri sasa nitapata wapi kazi, nitakuwa nafanyaje, nikiamka sijui itakuwaje na nini na vitu kama hivyo. Sasa issue ni moja. Maswali ambayo tunajiuliza ni wrong. Badala ya kujiuliza mama uko nyumbani, unajiuliza kwamba napataje kazi ya kwenda mjini. Uende mjini kufanya nini? Watoto nani alee? Watoto wako nani awalee? Wewe uende mjini kufanya nini? Mambo ya kuanza kukimbizana mahaisi huko na magari huko na mapara para para para. Okay, by the way, unaenda kutafuta shilingi ngapi huko? Yaani wewe unaenda kutafuta shilingi ngapi huko ambako unataka kwenda mjini? 150,000, 200,000, 300,000. Pesa ambazo unaweza kuzitengeneza ukikaa nyumbani mwenyewe.
Mstaafu umeshafika muda sasa, umeshatumikia kama ni taifa au umetumikia sijui kitu gani, umeshakuwa ni muda sasa wa kukaa nyumbani na kucreate vitu. Tunataka wisdom yako, hekima yako ambayo umegenerate kwa muda mrefu, experience yako ambayo umezalisha muda mrefu. Unahitaji tena kazi za kukimbizana za nini? Unakaa nyumbani unazalisha vitu. Ngoja niwaambieni siri moja, mimi nimegundua vitu vingi sana kwenye hizi kazi ambazo unafanya nyumbani. Yaani una bustani yako, una mradi wako wa kuku. Yaani akili kwanza imesettle, akili imeconcentrate. Ngoja niwaambieni siri. Sasa hivi tunahitaji watu ambao wanaweza kuja kutuzalishia vitu vikubwa. Kuna tofauti kati ya biashara za kuumba na biashara za kuchuuza. Ukitafuta bidhaa ambayo sijui kuna mtu akatengeneza, uanze kuzunguka nayo we, uende huko, wewe unachuuza. Tunahitaji watu ambao wanaweza ka create, watu ambao wanaweza kaumba vitu. Kaa tulia nyumbani, unaweza ukafanya kitu. Okay, anyway, sio kwamba ni kazi mbaya za kwenda mtaani na sio mbaya, lakini kwa nafasi yako wewe mama ambaye uko nyumbani na watoto wako, fikiri kazi ambayo unaweza kufanya nyumbani. Wewe ni mstaafu, unataka kukimbizana na mambo ya maduka sijui wapi huko, pa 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 pa, uibiwe huko, anze kufa pressure. Yaani tulia nyumbani, fanya kitu cha uhakika. Wewe umeajiriwa, una muda asubuhi kabla hujaenda kazini, una muda jioni kabla hujaenda kulala, una holidays, una weekends. My friend, unataka nini tena? Sasa point yangu ya msingi ni hii hapo kwamba hakuna tofauti ya kiuwekezaji kati ya vitu tunavyopoteza na vitu ambavyo watu wanatengeneza pesa. Kivipi? Twende kazi. Namba moja, gharama ya muda. Gharama ya muda. Anayepoteza anaweka muda, mwenye bustani ya kuungaunga ambayo impi pesa anaweka muda, mwenye bustani ambayo inamletea pesa ya uhakika anaweka muda. So imagine kwa siku unatoa lisali moja tu. Lisali moja kwa siku. Ukitoa lisali moja kwa siku kwa mwaka ni masaa 365. Imagine. Masaa 365 ni masaa mangapi haya? Masaa 365. Sasa tufanye kitu kimoja. Tuchukue masaa 365 tugawanye wote hapa. Tugawanye masaa 365. Ukichukua masaa 365 kwa mwaka tujue hizo ni siku ngapi? Kama kalkuleta yangu itaenda haraka haraka ili usipoteze muda pia. Chukua 365 gawanya kwa masaa 24. Ujue ni siku ngapi ambazo unaweza ukatengeneza kipato. Inachukua muda mrefu na mambo mengi. Sasa wacha nichukue peni hapo tugawanye chap. Ah, na wewe gawanya huko. Kama umesha calculate kwenye calculator yako niambie. Wacha mimi tutumie hapa 365. 365 tugawanye kwa 24. Hapa ni 1. Hapa ni 24. Hapa ni 5, hapa ni 2, 1. 24 ikiingia mara 6 ni 12. Itazidi mara 5 itakuwa ya mara 5. Hapo ni 20, 10, 12. 5. Ni almost miezi 15. Ah, no, sio miezi 15, ni siku 15 tu. Si ndio? Na kitu. Sasa kutenga lisali moja kwa siku, una masaa 365 kwa mwaka, unaweza kufanya kitu kikubwa. Kwa sababu gani? Huhitaji siku nzima kuendesha bustani, unahitaji tu lisali moja kwa siku, au unahitaji dakika 20 kwa siku. Sasa hizo dakika 20 kwa siku ni kufanya nini? Kwa mfano unakuta, kwa mfano unafanya installation ya bustani zako, inaweza kuchukua muda mrefu. Mambo ya kuandaa udongo, labda nini, kujaza labda mifumo yako ya bustani nategemea. Baada ya hapo, kwa siku unahitaji masaa machache, dakika chache kumwagilia. Unahitaji masaa mangapi kumwagilia? Haya, kuweka mbolea inahitaji masaa mangapi? Dakika chache tu. Tunasema kuchuma chuma zile mboga zako unahitaji masaa mangapi? Haya, kupalilia unahitaji masaa mangapi? Unahitaji masaa mengi. Kukagua, kuongeza mashina inahitaji masaa mangapi? Unahitaji masaa mengi. Inaweza kukuhitaji muda mwingi, kwa mfano kuset installation. Tujalie kwa mfano wanafunzi ambao sio kwenye program zetu. Inategemea na ni program gani, lakini tufanye kwamba inabidi set labda cake garden, set labda kitalu nyevu, set labda keyhole garden, set labda bag. Hawezi kuseti kwa siku zote zikaisha.
Leo atatumia dakika 20, kesho atatumia muda fulani, anatengeneza kitu kidogo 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 na kuendelea. Wanasema maskini anapendaga vitu vyote vifanyike mara moja. Ndio maana anafeli. Yaani anatamani akiamka akute kila kitu kimeshafanyika. Tajiri anaamini kwenye kitu kinaitwa compound effect. Compound effect maana yake kila siku anafanya kitu kidogo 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 kidogo. Baada ya muda mnasema, ah, huyu jamaa ana bahati, huyu jamaa kafanya mambo makubwa sana ghafla. Hakunaga mambo makubwa yanafanyika ghafla. Chukua hiyo mentality. Jambo la msingi la kuelewa hapa ni kwamba wewe unafanya kama hobby, lakini gharama ya muda ambao unatumia na gharama ya muda ambao mwenzako anayepata pesa ni sawa. Kitu cha pili ni gharama ya nafasi. Cha pili ni gharama ya nafasi. Wewe unatupa unajua kuna nafasi ambayo unayo pale nyumbani kwako. Ile nafasi wewe unatupa takataka. Umejaza makorokoro pale. Unajaza matakataka. Unasema ah, hiki uchochoro hakina maana. Kumbe kile kiuchochoro ungeweza kufanya kitu cha uhakika. Lakini pia wewe kuna nafasi unayo pale nyumbani, umeweka maskelepa. Kuna mtu aliwahi kuwa na duka akafilisika, sasa ile makorokocho yale ya mamizani, sijui mavitu ya kupimia unga na nini, kayatupa kwenye nafasi fulani pale nyumbani. Kaweka hapo. Haya, mwingine amejaza sio mkaa, mwingine sio amejaza. Point yangu ya msingi ni kwamba nafasi ile ile ndogo ambayo wewe unaidharau, unaiona kwamba haina maana yoyote, mwenzako anatengenezea pesa kwenye ile nafasi. Okay, swali linakuja. Ah, sasa si nimeweka hivi vitu nimetunza, kwani ningeweka wapi? Ni hivi. Hivyo vitu vingeweza kukaa sehemu nyingine, ingekuwa una wazo la kitu kitakachokuingizia pesa. Siku zote, siku zote ukiwa na kitu ambacho kinaweza kuingizia thamani, kile kisichokuwa kina thamani kitapata tu nafasi ya kukaa. Makorokoro hayo kwa mfano kama mavitu mbalimbali ambayo umekuwa nayo yamerundikana pale kwa sababu gani? Yamerundikwa pale kwa sababu hakuna sehemu nyingine, hujafikiri sehemu. Si unaweza kuweka chini ya uvungu wa kitanda. Chini ya uvungu wa kitanda unachukua ile makorokocho yako unajaza pale, unaweka pale. Simple and clear. Ile nafasi ambayo umeweka pale, unaweka pale bustani yako. Unaweka bustani na maisha yanaendelea. Wala hamna kitu, hamna mambo mengi. Sasa nafasi ile ile ambayo wewe leo umeweka haya makorokocho, mwenzako leo ameweka bustani. Bustani yake ameiweka, inaweza ikamzalishia kipato cha familia. Ile bustani inaweza kumlipia bili za umeme, bili za maji. Unajua, sikiliza kwanza, kama kwa mwezi unatumia umeme 10,000, maji 10,000, 20,000. Kila siku unakula mboga ya shilingi 3,000, kwa mwezi ni 150,000. 150,000 jumlisha 20,000, 170,000. Hebu niambie, una kitu ambacho kinaiokoa ile 170,000 kwa mwezi? Amazing. Sasa kitu ambacho unaenda kukizalisha kitakachookoa 170,000 kwa mwezi ni yako ya uchochoro ambako umeweka makorokocho, umeweka mavitu ya ajabu ajabu ambayo yangeweza kupata nafasi nyingine. Very simple. Sehemu gani ambazo anza kufikiri sasa hivi? Mbele ya nyumba unaweza kuweka bustani. Sasa hivi anza kufikiri hivi, pale mbele ya nyumba mbona naweza nikaweka bustani kabisa hapa? Kweli kabisa. Nyuma ya nyumba unaweza kuweka bustani. Kwenye uchochoro, kwenye ukuta unaweza kuweka bustani. Fikiri pale kwenye parking kuna sehemu kubwa umeiacha, unaweza kuweka bustani. Unaweza kuweka bustani kwenye balcony kule juu kule, unasema hii ndio sehemu ya kupumzikia. Kupumzikia ni nafasi ni kubwa kiasi hicho. Unaweza kuweka bustani, unapumzika nini rafiki yangu? Unapumzika hapo, unapumzikia. Si upumzike huku unaangalia kijani imelembua. Wow, wow, unaangalia kijani. Vitu unaweza kuweka kitu. Very simple. Kwenye viunga ambavyo umeotesha manyasi. Okay, anyway, sawa, unasema ni urembo. Unajua kuna vitu vingine ni saikolojia. Kwani ule urembo umeambiwa kwamba lazima ziwe nyasi? Sio lazima ziwe nyasi. Unaweza ukaweka mboga. Pale kunaposema wewe haya manyasi hapa mimi nimeweka manyasi. Weka mboga rafiki yangu. Weka mboga pale, weka mboga tuone kama zitakuwa na urembo na zenyewe. Mimi nakumbuka wakati tumeanza Profitable Garden, kipindi cha nyuma kabisa, mtu anatuuliza kitu kimoja, anasema, mwalimu, sasa hii nyumba yangu hapa nitapata eneo kweli la kuweka bustani? Tunamuuliza swali moja. Kama nyumba yako unaweza ukaweka maua, unaweza ukaweka bustani ya mboga. Simple. Otherwise tuambie hata maua haifai, kwa sababu kuna maua aina mbalimbali. Kuna maua ya kwenye viungu, kuna maua ya kwenye viunga, mbele ya nyumba, nyuma ya nyumba, kuna ya kuning'iniza. Kama unaweza ukawaza kuweka maua kwenye nyumba yako, unaweza kuweka bustani. Sisi tukaja na target tatu, tukasema hivi, sikiliza.
Kama mtu anaweza kaweka maua kwenye nyumba yake, anapata faida hii moja. Sisi tunataka apate faida tatu. Faida ya kwanza, tunataka nyumba ipendeze. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, tunataka apate chakula salama ambacho amekizalisha kwa mkono wake mwenyewe pale nyumbani, ambapo faida hiyo haipati kwenye maua. Okay, faida ya tatu ya kupata pesa, wapo ambao wanafanya biashara ya maua wanapata, lakini akifanya mboga anaweza kupata pesa pia. Kwa hiyo tukasema tunataka bustani ambayo inalenga mambo matatu. Sasa hivi anza kufikiri katika huo mtazamo, itakusaidia. Kitu cha tatu, gharama za kuchoka. Uwe unafanya bustani kwa ajili ya biashara, unafanya bustani kwa ajili ya hobby, utachoka. Nataka nikupe siri moja, unachoka zaidi kama hupati hela. Kazi nyingi za kuchosha ni zile ambazo hazina pesa bwana. Yaani unafanya mpaka unasema sasa hii ya nini? Hii sasa hii ya nini? Kuna ile point moja mtu anakuambia hivi, mimi nafanya kwa sababu napenda, au sio? Haina shida. Umemwagilia manyasi maua maji. Umemwagilia we, umemwagilia we. Bili inasogea. Bili inasogea. Imefika bili unasema yani bili yote hii kivipi? Rafiki yangu, kwani maji yalipokuwa yanatoka, ulikuwa unafikiri maji yalipokuwa yanatoka yalikuwa unajua unamwagilia nyasi? Maji yalikuwa yanatoka, yenyewe anajua yanatoka. Kwa maji yanatoka bili inasoma. Sasa bili inakunywa unasikia ni kitu gani hiki sasa? Bili yote hii. Sasa mimi nimepata faida gani? Rafiki yangu, haujui umepata faida gani wakati ulisema unapenda. Kuna vitu vinauzi huku duniani mpaka unasema baadhi ya baada ya maisha. Sasa wewe kwani nani aliyekuwa unamwagilia? Sio wewe ndio unamwagilia? Eh? Okay, tunasema kazi ambayo inalipa mara nyingi huwa haichoshi. Yaani kazi inayokulipa, wewe unatamani ufanye kila wakati. Yaani unachoka, lakini kuna kitu kinaitwa self motivation. Unasema hapana, hebu ngoja nifanye fanye. Hebu ngoja nifanye fanye. Mimi kwa mfano nikiwa nafanya installation ya bustani zangu, naweza nikaita watu wa kunisaidia wanipige tough kidogo. Let's say mfano najaza udongo, nafanya nini? Wale vijana of course nawalipa, wanachoka, lakini wao wanabakia. Wanasema aise jamaa boss anapiga kazi kuliko hata sisi. Kwa nini? Wao wameona ile pesa ambayo mimi nawalipa. Mimi nimeona maisha. Siku zote kazi zinazolipa huwa hazichoshi. Kazi ambazo hazilipi, unasikia nishachoka rafiki yangu. Da. Na kesho nayo usiku. We, kazi ya kulipa unasema na kesho ni siku? Hapana. Hapana. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumzia ni kwamba gharama ya kuchoka ni sawa kwa mtu ambaye anawekeza ili apate pesa na mtu anayewekeza hapati pesa, anafanya kama hobby. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo nataka uweze kujua. Bustani sio lipa inakatisha tamaa, inafanya mtu anajilaumu kila wakati. Ya nini kuendelea kuhangaika nayo? Ya nini kuendelea kuhangaika nayo? Lakini pia point ya msingi nataka uweze kuelewa na uiandike, nyinyi ambaye mnaandika. Tatizo sio bustani. Tatizo sio mradi unaofanya. Tatizo ni mfumo wa kuendesha huo mradi. Tatizo sio bustani. Tatizo sio mradi wa kuku unaofanya. Tatizo ni mfumo unaoendesha huo mradi. Sasa mimi nakwenda kumalizia somo langu, wala hata sitaki kuwa mambo mengi leo. Tofauti kati ya hobby na mradi ni nini? Kama una swali, una jambo lolote, comment hapo chini. Nitakuja kuyapitia maswali yenu then tutamaliza somo letu. Sasa ngoja nikupe tofauti kati ya hobby na mradi ni kitu gani. Hapa sasa ndio uwe attention. Tofauti kati ya hobby na mradi ni nini? Hobby unapanda unavyopenda. Unapanda kwa kujisikia. Ila mradi unapanda kwa mfumo unaoeleweka, lakini unapanda kwa kusikiliza mteja anataka nini. Naomba nirudie. Tofauti kati ya hobby na mradi ni nini? Tofauti ya kwanza, hobby unapanda unavyopenda, unapanda unavyojisikia.
Lakini mradi unapanda kwa mfumo au muundo unaoeleweka, na unapanda kwa kumsikiliza mteja wako, kwa kujua soko linataka nini. Very simple. Siku zote ngoja nikwambie siri moja. Mfanyabiashara ni mtumishi wa mteja. Mfanyabiashara wewe sio bosi wako mwenyewe. Hicho kitu cha kujidanganya sana. Unapokuwa umeajiriwa, wewe ni mtumishi wa bosi wako, sio mtumishi wa mteja. Wewe unafanya kitu bosi anataka. Ukiajiriwa na serikali, wewe ni mtumishi wa serikali. Unafuata kitu serikali inataka. Ukikosea wanakuondoa. Sikiliza. Unapokuwa mfanyabiashara, wewe ni mtumishi wa mteja. Bosi wako ni mteja wako. Wewe sio bosi wako mwenyewe. Mimi nataka kujiajiri. Unajua ukijiajiri unakuwa bosi wako mwenyewe. Unaamka unavyojisikia, unafanya unavyojisikia. Nenda kafanye uone kama utafanikiwa. Unafanya kitu mteja wako anataka. Kwa nini? Yule ndio bosi wako. Ataamua kukupatia pesa kama utafanya kitu alichokuagiza. Ataamua kubaki na pesa yake kama umefanya kitu ambacho hajakuagiza. Simple and clear. Hobby unafanya unavyopenda mwenyewe. Unapokuja kwenye kufanya kibiashara, unafanya kitu mteja wako anataka, sio wewe. Ndio maana kama mnanisikiza mara nyingi nasema tunapoongea na wateja wetu tunawauliza, unataka tukuongezee mboga gani? Je, ungetamani mboga gani? Na ukimpatia mboga unatakiwa umuulize, vipi, umeridhika? Umeridhika na test tuliyokuambia? Umeona kitu gani tuongeze, kitu gani tupunguze? Kwa nini? Hayo yote tunamtumikia mteja. Sisi ni wafanyabiashara, tunawatumikia wateja. Utatoa utaratibu wa kazi yako kumuonesha mteja wako kwamba anatakiwa afuate maelekezo haya. Baada ya hapo unabadilisha kutoka kufocus kwenye maelekezo yako kwenda kwa mteja wako kwamba anataka nini zaidi kiboresho. Simple and clear. Namba mbili, hakuna ratiba. Hobby unafanya vitu bila ratiba. Unafanya fanya tu. Lakini ukitaka kufanya kibiashara, unapanda kwa mzunguko ili usiishiwe. Unapanda kwa mzunguko ili usiishiwe. Unajua kabisa kwamba life span ya Chinese inachukua muda gani kuexpire? Spinach inachukua muda gani kuexpire? Matembe nani mnafu unachukua muda gani kuexpire? Unajua kwamba leo ni pande, lakini baada ya muda fulani natakiwa niwe na kitalu tena. Baada ya muda fulani niwe na kitalu kingine. Baada ya muda fulani niwe na kitalu kingine. Kwa kama una matuta 10, huyaoteshi yote kwa pamoja. Unaotesha matuta yako matatu, baada ya wiki mbili unaotesha tena matatu, baada ya wiki mbili unaotesha tena matatu. Ili mteja atakayeanza na matuta ya kwanza, wakati mzunguko unaendelea, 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 unajikuta kwamba unaendelea kutoa huduma inayowezekana kwa wateja wote kulingana na kiwango chao wanachokitaka. Very simple. Hiyo ndio tofauti kati ya hobby na mtu anayefanya kwa mkakati wa biashara. Naomba nirudie hiyo statement. Namba mbili nimesema hivi, hakuna ratiba. Hii ni hobby. Lakini biashara unafanya kwa mzunguko, kwa mzunguko, kwa mzunguko, kwa mzunguko. Namba tatu, hakuna target. Mtu anayefanya kwa hobby hana target. Tunaposema target maana yake huna lengo. Target ni kulenga wapi na lenga. Wapi na lenga, nalenga wapi? Hiyo ndio target. Hiyo ndio target. Ninafanya ili iwe nini? Nimeweka haya matuta ili iwe nini? Nimeweka mboga kwenye makopo ili iwe nini? Nipate nini? Nalenga wapi? Mimi nakumbuka kilichotufanya tukawa serious kwenye bustani ilikuwa hivi. Wakati tumeanza bustani, kulikuwa kuna misukumo miwili. Msukumo wa kwanza ulikuwa sisi tumeanza kuku kwanza kabla ya bustani. Tukajikuta tunanunua mboga kwa ajili ya kuwapatia kuku na ili tupate mayai mazuri. Tena kumbuka wakati wetu kwa tumepata mteja wa alikuwa ni manager wa CRDB. Alikuwa anataka sifa ya mayai ambayo yana kiini cha njano. Sasa tukasema wewe tumepata potential customer, lazima tuhakikishe tunazalisha mayai ambayo yana sifa nzuri. Na hapo ilikuwa sisi tumefocus sana kuuza mayai ya uzalishaji. Haya ya chakula tulikuwa tunauza tu mtaani kwenye ma chipsi. Lakini sasa kwa sababu tunafuga chotara, tukawa kuna na changamoto kwamba wale wachoma chips wanataka wanunue mayai yetu kama mayai ya kisasa. Sasa Sasa sisi tunatumia majogoo, ikawa tupa headache kwamba tufanyaje. Baadaye tukapata wazo kwamba tutafute maofisi tuwe tunauzia kama ya chakula, lakini tukakutana na changamoto kwamba mayai na kini cheupe. To be honest, na yule mteja wetu alituambia ukweli, akasema mayai yenu tumeyapenda, sawa, mnasema ni ya chotara, lakini mbona yana kini cheupe? Tukaanza kuumiza akili, tufanyaje? Baadaye tukaanza kununua mchicha na spinach. Hey, sasa tunanunua sawa, mayai yanakuwa na kini cha njano, tunauza bei nzuri, kwa nauza 12,000 mpaka 13,000. Wakati huo sokoni mayai yanauzwa 8,000 mpaka 7,000. Anyway, tukaendelea tukaendelea tukaendelea. Sasa baadaye tukapata idea, tukasema kwa nini tusiweze kuzalisha hizi mboga wenyewe? Maana ni aibu, unavuna mbolea unatupa. Tulikuwa tuuzi mboga, mbolea. Unatupa mbolea. Kuna watu walikuwa wanakuja kununua, unajua haya maisha, ujinga ni mzigo. Asikwambie mtu ujinga ni mzigo. Yaani umaskini ni limkusanyiko la maujinga. Sasa angalia, watu walikuwa wanakuja, mvua ikinyesha pananuka. Unajua umekusanya mbolea ambayo haifanyi kazi. Kwa unaenda kubembeleza mtu, bwana njoo uchukue mbolea, njoo uchukue mbolea. My God. Haya. Wanachukua mbolea, wanaenda kuzalisha mboga na nini. Sisi tukiwa tuna kigezo cha kusema kwamba tutazalishaje mboga sasa? Kaeneo ni kadogo, tutazalishaje? Siku moja tukasema okay, haina shida. Tukaendelea tukaendelea tukaendelea. Baadaye siku moja nikaa napita. Baada tunafanikiwa kuzalisha mboga, nikaa napita mahali kuna mtaro wa maji. Nikakuta mbwa amekufa. Yule mbwa amekufa, yupo kwenye ule mtaro. Ni mtaro ambao yale maji yanaelekea kwenye bonde la mboga ambazo tumekuwa tukinunua mara nyingi. Nikasema Mungu wangu, kitu gani hiki? Jamaa wanaendelea kumwagilia kama kawaida, hawajui kama kuna limbwa limekufa kwenye mtaro, wanaendelea kumwagilia. Nikasema kitu gani hiki? Unajua nilipata nguvu ya ajabu. Nikasema lazima tuanze kuzalisha mboga zetu wenyewe za kula. Tukaanza kuzalisha. Msukumo haukuwa kwenye kwamba tunanunua mboga kwa ajili ya kuku. Ilikuwa kwamba kumbe mboga tunazokula watu hawajali. Sasa tunazalishaje? Wanasema hivi, na hii ndio point ya msingi nataka uelewe. If your why is too strong, ikiwa kwa nini yako ni ina nguvu kubwa sana, your why, your how and what will be easy. Jinsi ya kufanya na nini nifanye itakuwa rahisi. Siku zote hausukumi kwa sababu unajua kitu cha kufanya, unasukuma kwa nini ufanye. Kitendo cha kuona yule mbwa amekufa, Mbona nilitafuta makopo na mifuko, nilijaza udongo. Of course mboga hazikuota, lakini nilisema inawezekana. Nilisema inawezekana. Story yangu nilianzia hapo. Tukaanza kujaza kwenye mifuko. Cha kwanza ilikuwa sio kwanza kujali tena kuku, kujali afya zetu. Baadaye nini kilitokea? Tukapata mboga, tunalisha kuku kidogo kidogo, lakini pia tunakula na nini. Majirani wakaanza kusema na simu tuuzie. Nakumbuka jirani yetu mmoja alikuja akasema, na mimi naomba hizo mboga na mimi mnaniweke kwenye mahesabu. Akasema, ha? Ina maana kumbe watu wanaweza kanunua. Mbona haya maajabu? Tukaongeza makopo. Makopo yakawa mengi, mifuko ikawa mingi. Lakini ukichuma mchumo mmoja tu zimeisha. Unaambia subiria bwana, mboga zimeisha, tutakwambia zikikubali tena. Tukaanza hapa kwenye kuku watulishi tena, tuna focus na sisi na wateja, na sisi na wateja. Baada ya muda ndio nikaanza kupata wazo kwamba hakuna njia nzuri zaidi ya kuweza kufanya mboga ikawa nyingi, ndio kujifunza. Nikasoma kozi ya Kenya ya kilimo cha eneo dogo, nikasoma na kozi ya Israeli ya kilimo cha eneo dogo. Leo ndio Profitable Garden ilipofikia. Simple. Haya yote ambayo nakufundisha leo hayakuanzia nilikuwa nayajua, yalianzia kwa sababu gani nataka kufanya. Leo tuna enjoy, tumebadilisha maelfu ya watu wanafanya bustani katika eneo dogo, wameokoa familia zao kwenye kula mboga ambayo ni fresh, mboga ambayo ina masumu. Wanauza. Wapo wanafunzi kibao wanauza. Sasa nachotaka niseme ni kitu gani? Kama hauna target utafanya kama hobby. Mtu mwenye ambaye anafanikiwa anafanya bustani yenye kumpa kipato, malengo anayo. Ana malengo. Unataka 200,000 kwa mwezi, unataka 500,000 kwa mwezi, lazima uwe na hiyo target. Ndio maana leo kwa mfano, okay, unaweza ukachukua masomo ukaendelea kujifunza na yakakusaidia. Wale ambao wanataka wapate support kutoka kwetu, kuna swali ambalo nauliza, unataka upate nini? Ndio maana program zetu zina kiwango kulingana na malengo yako. Tuna program tumeintroduce nafikiri kwenye somo lililopita, kama ume offer ile nafikiri inaisha leo, kwa sababu tulitoa siku mbili, jana na leo. Kwa hiyo kama uko kwenye target ya kuipambania, hakikisha unaichukua chap chap. Ile ni program ambayo tunamsaidia mtu kupata 200,000, kuokoa 150,000 au mpaka 200,000 kwa mwezi. Tuna project inaitwa Profitable Garden Pro, 500,000 na kuendelea kila mwezi. Kwa nini? Kila program inaendana na target yako. Tukienda huko mbele ya safari, masomo yanavyoendelea, kuna issue ya kuku uchumi. Hiyo yenyewe target yake ni tofauti kabisa. Kwa hiyo lazima uelewe. Namba 4, tofauti kati ya hobby na mradi. Naenda kumalizia. Nimesema kama na swali na jambo lolote comment hapo chini, nikimaliza nitapitia, then baada ya hapo tutamaliza. Okay, namba 4 ni kwamba hakuna kumbukumbu. Hobby haina kumbukumbu. Lakini kufanya kama mradi ambao utakupatia kipato, kila kitu kinaandikwa. Wanasema hivi, kama hauna data hauwezi kufanya kitu kinaitwa prediction. Hauna kumbukumbu, huwezi kutabiri. Kama una kumbukumbu unaweza kutabiri. Sasa mtu yeyote ambaye anafanya kwa mradi anaweza anaandika data. Mwezi huu nimeuza kwa wateja wangapi? Okay. Kama nimeweza kuuza kwa wateja 10, sawa. Changamoto ilikuwa nini? Nikitaka mwezi ujao niweze kuuza zaidi, nifanyaje? Very simple. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anafanya. Sasa kama una data unafanya. Kama unafanya kama hobby, hauna data, hauna mahesabu yoyote, mwisho wa siku upo upo tu. Mwisho kabisa, rafiki yangu, nataka ujiulize swali moja. Je, wewe utaendelea kufanya kwa hobby au unabadilika? Jisemee mwenyewe. Utaendelea kufanya kwa hobby au unabadilika? Sema nitafanya kwa malengo ya kipato. Sema kabisa kwa sauti mpaka akili yako isikie. Sema nitafanya kwa malengo ya kipato. Unajua nini kinatokea? Usipoilazimisha akili yako kusikia unachosema, nitafanya kwa malengo ya kipato, kitu ambacho kinaamua maisha yetu leo ni maswali tunayojiuliza kila siku. Maswali ambayo tunajiuliza kila siku. Swali ambalo litafuata baada ya wewe kusema nataka nifanye kwa malengo ya kipato litakuwa hivi: sasa nawezaje kufikia malengo yangu ya kipato? Jambo la kwanza, sema naamua kuanzia sasa hivi, nataka nifanye kwa malengo ya kipato. Yaani no matter what, nataka nifanye kwa malengo ya kipato. Kwanza utakalofanya, usiangalie kwanza mazingira yako, angalia sababu inayokusukuma kufanya. Mimi ningeangalia mazingira nishakata tamaa. Siku nilipopata sababu ya kwa nini nifanye. Sasa angalia kilichokuja kutokea baadaye. Sawa, tukaendelea kuuza, tukaendelea kupata mboga kwa ajili ya kuku. Baadaye nikagundua kwamba familia zote zinahitaji kuwa na bustani. Yaani nikagundua sasa familia zinahitaji kuwa na mradi huu nyumbani kwa sababu inawezekana. Kinachopelekea wao na huo mradi ni wao wana sababu gani? Basi. Lakini njia ya jinsi gani ya kufanya, nini wafanye, kila kitu kiko sawa. Sasa swali ambalo nataka wewe ujiulize sasa hivi kwenye somo letu hili ambalo ndo tumeanza kulichambua, kipengele cha kwanza ambacho tumekiangalia kwamba kwa nini 90% ya bustani za nyumbani hazileti pesa. Katika somo ambalo linasema bustani isiyo kulipa ni hobi na sio mradi. Tupo katika somo la kwanza. Kabla tuende katika somo la pili kwenye kipindi kijacho, nataka ujiulize swali moja kwenye hili somo. Kwanza kabisa, nataka nifanye kwa malengo ya kipato. Hilo ndio jambo nataka uliweke, uliandike kabisa katika maelezo yako. Tafuta notebook yako, andika kabisa, nataka nifanye kwa malengo ya kipato. Baada ya hapo, jiulize swali. Jiulize swali, sasa nawezaje kufikia malengo yangu ya kipato? Ukiweza kuwa na hilo swali, ukiweza kuandika hiyo statement ya kwanza, jibu la swali la pili, sisi tuko tayari kukusaidia. Wewe uko tayari kusaidiwa? Hapo ndio wewe utaamua. Very simple. Uko serious? Tulitoa offer jana ya programu yetu ya Bag Gardening. Tulikwambia kabisa support ya miezi 5 pamoja na mafunzo, gharama yake 392,000. Offer tulitoa kwa watu wawili. Sasa leo ndio ilikuwa siku ya mwisho. Jambo la msingi ni moja. Baada ya kulipa 392,000 unalipa 250,000 kwenye program ya Bag Gardening. Hauelewi ni kitu gani unafanyaje, kwa sababu kuna mtu mwingine pia amefuatilia leo ndio mara ya kwanza. Andika ujumbe wenye neno program sasa hivi hapa.
Ngoja niandike hii namba hapa. Andika neno ujumbe wenye neno program kwenda 0761 825 808. 0761 825 808. Andika neno program kwenye hiyo namba hapo. Wacha ni pin hapo chap. Andika neno program kwenye hiyo namba 0761 825 808. Sema ule utaratibu wa program ambao umesema mmetoa offer uko wapi? Utapewa maelekezo. Of course, baada ya kupewa maelekezo utapewa mwongozo wa program zetu nyingi ambazo tunafanya. Lakini focus na program moja wapo ambayo unafikiri inaweza kukusaidia kuchukua hatua. Ila uwe ni mtu ambaye unasema nataka kufanya kwa malengo ya kipato. Nataka kufanya kwa malengo ya kipato. Fanyia kazi hiyo program na ofa ambayo tumekupatia, utashinda. Naomba nipitie haraka haraka maswali mliouliza, kisha baada ya hapo mimi niweze kumaliza. Kaka samahani, mbona naonaga una kuku sio wengi sana? Ni kweli ndio wanakupa hela ya maisha? Yes, exactly. Hatuoneshi kila kitu. Hatuoneshi kila kitu ambacho tunafanya, kwa sababu vitu vingine hata tukiwaonesha havitawafaa. Vitawapotezea tu mwelekeo. Kwa hatuoneshi kila kitu ambacho tunafanya. Sio hao tu. Hao tuna demonstrate kwamba katika eneo dogo unaweza kufanya kitu gani. Tunafanya project nyingi zaidi. Sisi tunafanya uzalishaji wa vifaranga, tunafanya kazi ya kuuza nyama ya kuku, kitu ambacho pia sio wakati mwingine kinalenga hichi ambacho tunafanya kwenye mtandao. Okay, mwingine anasema uko sehemu gani? Sisi tuko Arusha. Sisi tuko Arusha, labda ni mara yako ya kwanza kutufuatilia. Sisi tuko Arusha. Lakini utaratibu wetu wa programu zetu, kila kitu unaweza ukapata popote ambapo upo. Haya, huyu anasema anahitaji kujua jinsi ya kupanda mbegu za spinach. Napanda kama mchicha alafu unahamisha au unapanda vipi? Yeah, spinach no, unaandaa kwenye kitalu kwanza. Ukishaandaa kwenye kitalu cha miche, baada ya hapo unahamishia kwenye sehemu nyingine ambayo unataka kuotesha. Fuata maelekezo ambayo tumekupatia hapo, inaonekana pia na wewe ni mwanafunzi wetu wa mara ya kwanza kabisa. Okay, nafikiri mmeenjoy. Hongereni sana kwa somo. Jambo la msingi ni moja tu. Fanyia kazi offer ambayo tumekupatia. Kama unataka kufanya kitu serious, tumia ujumbe wenye neno offer au program kwenye 0761 825 808. Nafikiri tukutane katika somo lijalo. All the best, enjoy.